Karibu Tuzo Online.
Mwamba hatari ametoka huko. Mtakimbiana mzee Utopo. Mbona sajili mnyama?
Wewe bwana wewe, mimi unajua hizi habari za kwenye mitandao unajua sipendagi sana kuzifuatilia. Kwanza nimemsikia.
Umemsikia? Kacheza nasikia Ronaldo kaomba sabu.
Nimesema hivi, ilikuwa kwanza ni muda gani na mwaka gani na Ronaldo alikuwa kwenye stage aina gani na siku hiyo. Unajua mpira bwana, mpira una mambo ya kikatili kweli kweli. Mpira unajua kuna siku moja moja mtu unasema kwamba leo nyota imeamkia kwake. Na kukumbusha kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Polisi, kuna mchezaji mmoja anaitwa alitupigaga chuma tatu hapa shamba la achana na Shishimbi.
Shishimbi. Nani? Ah, Nchimbi.
Nani? Nchimbi, unakumbuka Nchimbi?
Kumbuka aliwapiga hat-trick hapa.
Hapa shamba la bibi hapa. Siku ile nyota iling'aa kwa Nchimbi, anatupiga chuma tatu peke yake, anabeba mpira wa TFF hapa nani hapa shamba la bibi hapa, shamba la bibi hapa.
Nakumbuka ile mechi.
Nani asiyekumbuka bwana? Siku ile nyota iling'aa kwa Shishimbi, anatupiga chuma tatu peke yake. Moringa anatoka Nchimbi anatoka nani?
Nchimbi.
Sasa baada ya dakika 90 na dakika 45 za mwanzo zile kuisha, tushatota chuma tatu bila.
Ulimi nje.
Ikabidi ulimi huu mpaka tunaburuta chini. Ikabidi kocha afanye hesabu, ndo anaingia mtu mbavu nene, mwili chuma, Moringa ndo anaenda kupangusa zile chuma zote tatu. Sijui umenielewa sijui. Ndo ngoma hapa tunatoka hapa ngoma 3-3. Huyo nani huyo? Nchimbi. Viongozi wa Yanga wakaingia mkenge, wakasema hili bonge la jembe, tukamchukua tukamweka pa kwenye kikosi chetu. Mpaka msimu unakwenda kuisha na goli mbili. Kuda dadeki. Nchimbi walo tupige chuma tatu. Mpaka msimu unakwenda kuisha ana chuma tatu. Msimu uliofuata Yanga akamgudulia mbali Nchimbi. Muulize Nchimbi sasa hivi hata kama anacheza Ndoto Cup, yupo Songea analima magimbi sio anachoma mkaa huko. Kuishiria mbali. Kwa hiyo mpira siku moja moja unang'aa. Sasa inategemeana kwenye mechi alokutana na yule walomsajili, anasema sio jembe, sio mpini, sio nini. Nimesema mchezaji ni mchezaji, hata ukampa sekunde akiingia tu.
Kwenye
Morrison wakati sisi tunamsajili, mechi ya kwanza dakika ya kwanza ya pili alivyogusa mpira unaona kabisa bonge la mchezaji hili. Lakini huyo alomsajili mimi nimemwona Zanzibar kule, hana maajabu yoyote, yupo tu anazunguka tu na kaptula ndani.
Kwa nataka kusemaje?
Hamna mchezaji mle kama nimesema hivi, yani yule namfananisha na mchezaji mmoja tulimletaga Yanga.
Mipara dogo.
Ile Yanga ile ambayo kipindi kile tunalialia sana. Watu walikuwa alikuwa anaitwa nani yule mchezaji? Kuna mchezaji fulani tulimletaga sisi tulikuwa tunalia kweli kweli. Ndio hawa watoto wa Mudu wameingia mkenge, wamemchukua ule mchezaji.
Mzee Utopolo
Hey, kwema. Ngoja tuwaombe watoto wa Mudu wanatupigia kelele kwenye kikombe chao cha maandazi huko. Wewe tulia wewe. Moto wenu bado. Unaona bwana?
umeona anavyokuamba.
Nimesema hivi aniwambe wapi? Kwa sababu unavyopiga kelele wanasema mimi nilisikiliza hata kwenye media. Wanasema kwamba sijui kacheza na Ronaldo, wanasema Ronaldo sio aliomba maji, Ronaldo sio aliomba po, sijui Ronaldo, yani maneno mengi. Tuseme kwamba inategemeana Ronaldo kwanza siku aliamkaje, inategemeana na yule mchezaji lao, sijui wanasema jembe, sijui mpini, sijui nimesema hana balaa lolote huyo.
Ana balaa. Kuna mtu anaitwa Chasamba.
Nimesema hivi huyo namfananisha na Nchimbi ndogo. Yaani nasema hivi huyo namfananisha na Nchimbi ndogo.
Chasambi.
Hey, yani yule namfananisha na Nchimbi ndogo bwana. Si tupo hapa jamani. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanawaleta hapa, anasema huyu si mkata fuse, huyu mkata umeme. Mwisho wa siku tunaona hata anazidi anashindwa hata kuzima upepo, hana maajabu yoyote, ngoma kata na
Kwa nyinyi Utopolo, nyinyi mliosajili ni vyuma.
Mama, nimemleta yule achana na Mzanzibari.
Yule Mzanzibari yule.
Nimeshusha winga makini hatari, hata watoto wa Mudi wanamjua.
Nani?
Huyo bwana kwenye mechi ya kwanza tumecheza na watoto wa Mudi hapa, akiwa kwao ametufunga sisi mpaka kavua shati, watoto wa Mudi wanatoka anashangilia hapa. Okla, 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 jembe tumelileta hapa.
Sasa madakika chache pale chali.
Sasa siku ile wakati na mimi ndio utaongea, tuna watoto wa Mudi ashaanza kuongea, anasema sijui Okla alivyoingia, sijui kacheza mechi ya kwanza, sijui ya pili, anasema sasa yule watoto wa Mudi unajua wana mambo ya ukinyemba.
Mkamleta kwenye maneno.
Alafu watoto wa Mudi walitumia pesa kwenye mpesa kuwapa wale wapinzani kwa wanacheza nao sisi kwamba jamani yeye huyo asitaki kutupanda sana kichwani, tubutulieni kuna mwamala wenu huko. Kweli walivyoingia kwa wale wachezaji wakawa na dili na Okla tu ndio mchezo.
Kwa kula mtu.
Lile jembe linaitwa limeshuka, unasema
Nyinyi si mlikuwa mnamponda wakati yuko Simba? Si mlikuwa mnamponda wakati yuko Simba?
unajua siku zote mtu akikufunga lazima umponde kwa sababu maumivu uliokuwa nao baada ya kufungwa. Alafu sasa lilivyokuwa lina kero lilo jamaa limetufunga siku ile hapa mpaka limevua hata shati, unaona bana. Kwa hiyo likatuletea kero. Na mimi mwenyewe niliumia. Sasa yule yule mwamba ambaye amesema kakata lingi, sio kaisha, sio kazeeka, ndio kageuka sasa kaja upande wa pili. Na ndio maana hata watoto wa Mudi wakati tulianza kupost kwamba wako ndani ya nyumba walikuwa wanatubeza. Lakini mwisho wa siku sasa walivyomuona kule Zanzibar watoto wa Mudi wakaanza kutetemeka. Wakawa wanatetemeka namna, wakasema dela la Yanga hii tukioingia nao nusu finali kwenye Mapinduzi.
Watatu wamba saba hawa. Sasa mwisho wa siku ndo wametuumizia yule mchezaji wetu. Yaani mchezaji kagusa mpira mara ya kwanza mara ya pili wakatuumizia, lakini tuseme kwamba zile ni fitina, lakini Okra bado ni jembe.
Mzee Utopolo.
Kwanza anakutana na professional mwenye mpira wake duniani shehe.
Sasa Mzee Utopolo, tumemwona rais wenu bana anaenda mpaka Ufaransa, watu wanasema anazuru.
Sisi injinia wetu kuna mechi kadhaa hivi sijamuona. Na hisi siku moja tumefanya interview na wewe nikakuuliza nikamwambia watoto wa Mudi hao tunaona wanazurura, lakini injinia wetu sisi mpaka sasa hivi kuna mechi kama kadhaa kadhaa hivi haonekani.
Kumbuka, uniambia.
Mpaka watu wakaona.
Na Mangungu hakuwepo. Na Mangungu pia alikuwa haonekani.
Nimesema hivi Mangungu bwana hawezi kuonekana kutokana na waogopa watoto wa Mudi, anatembea na mawe mfukoni, anaogopa kubondwa mawe. Ndio maana Mangungu sasa hivi anatembea na helmet ya bodaboda, anakwepa mawe ya mashabiki. Kwa hiyo sasa Mangungu navyojua mimi yupo nyumbani kwake anakwepa mawe ya watoto wa Mudi. Sasa Engineer Hersi niliwaambia kwamba hivi punde mtamuona. Mwisho wa siku sasa amekuja kuvumbuka, eh bwana yuko na Mbappe. Sasa Engineer Hersi, ngoja nimekwambia hivi, Engineer Hersi anasema wana Yanga kaeni mkao wa kula.
Yule na akina Hakimi.
Dirisha dogo hili. Tunaona tushatambulisha majembe mawili. Tumemtambulisha striker hatari ambaye ni Okra. Nani winga. Tumemtambulisha winga ambaye ni hatari kweli kweli, hata watoto wa Mudi wenyewe anajua. Wakati tunacheza mechi pale Chamazi tumemtambulisha mwamba kutoka Zanzibar. Kiungo, yani yule kiungo yule nahisi kwenye mboga ukiweka pilipili kiswaswa, pilipili mbuzi, nahisi sasa mboga ile waga inanoga. Kwa hiyo tushatambulisha majembe yako mawili. Sasa basi Engineer Hersi ameiposti ile picha ya Mbappe. Mbappe mwamba kutoka Ufaransa. Achana na vilabu kwenye timu ya taifa ya Ufaransa. Yule mwamba ni hatari. Sasa Engineer Hersi kaposti anasema wana Yanga kaeni mkao wa kula.
Hivi yeye picha kaomba Mbappe, kaomba engineer.
Mbappe kaomba hivi unavyokutana.
Ah, ndio maana alifanya hivi.
Ngoja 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 ngoja. Hivi ngoja ngoja. Hivi engineer aende hata kwa kina Fernandes, aende hata kwa kina Benzema, aende hata kwa kina Mario Silva. Mario Silva anashindwaje kuomba picha kwa rais wa vilabu vyote duniani? Mavala vipi shehe?
Afrika bwana.
Wewe unasikiliza upande Mavala. Mimi kila siku nawaambia.
Si Afrika ile.
Nimesemaje waandishi wa habari kila siku mimi nawaambia mtu anavyozungumza ukisikia huku tega na huku.
Kumbe duniani.
Yule sasa hivi engineer yuko wapi? Katoka, ngoja, bara la Afrika inaishia wapi? South Africa, Kenya, Uganda, Magharibi ya Kati, unarudi huku. Lakini ukimwona mtu mpaka yupo PSG kule, hiyo ni bara la Ulaya shehe. Kwa hiyo Engineer Hersi amekutana na Mbappe. Mbappe alivyomuona akasema I'm coming to rais wa Yanga da Africa Engineer Hersi. Eh bwana, naomba selfie. Wakakonga lipiga.
Alisemaje Uingereza?
Wewe bwana Mavala, wewe niache.
Alisemaje?
Wewe usinichokoze mimi.
Alisemaje? Kwamba kaomba picha.
Ikabidi Mbappe aombe picha kutoka kwa engineer wa vilabu vyote barani Ulaya. Hivi Mangungu anayemjua nani katika soka letu la barani Ulaya? Uliza sasa hivi Mangungu yupo chini ya nani?
Lakini try again alikuwa na nini?
Ni wapi?
Alikuwa na viongozi kubwa FIFA huko wapi huko?
Amepiga picha na nani? Inategemeana alienda kupiga picha na nani.
Na viongozi wa FIFA.
Na nani? Mimi sijaona picha yoyote, lakini tumeona Engineer Hersi kwenye mechi za kimataifa zile ambazo zilifanyika wapi kule? Zilifanyika wapi zile mechi za kimataifa? Engineer Hersi alikuwepo pale, amepiga mpaka na rais wa vilabu vya nani rais wa FIFA, mwenyekiti wa CAF amepiga naye pale. Haijaishia hapo, tumeona kapiga picha na Mbappe. Sasa yule Mbappe sio kapiga naye picha tu. Bwana, baada ya dirisha dogo hili wakati maana Engineer Hersi mpaka sasa hajarudi ujue. Sasa hivi nasikia Mbappe kashamwaga wino, anakuja kwa mabingwa wa kihistoria ambao ni Yanga.
Mna hela nyinyi. Mbappe atafilisi ujue.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Yanga sio mtu anakuja kwa ajili ya kuja. Ngoja nikukumbushe kidogo. Nakukumbusha alivyokuwepo kocha, alikuwaga yule nani alikuwa anatuchengesha bakuli bakuli hapa. Nani yule? Alikuwa anaitwa nani yule?
Mwinyi Zaire.
Mzee Vipensi, unaona bana? Yule alisema kwamba mimi sipo Yanga, sio nipo kwa ajili ya kuwa kama kocha. Mimi naipenda Yanga toka moyoni, unaona bana. Hivi kocha gani wewe ambaye anaweza akatoa pesa yake mfukoni akawapa nyinyi klabu? Kwa hiyo sasa yule Mbappe sio kusema tumeomba sisi, yeye ndo kaomba. Kwani Yanga mama sio Mbappe hata sasa kama rais wa Putin, rais wa Putin anaijua Yanga, nani Mbappe?
Kwa hiyo Mbappe anaijua Yanga.
Hivi ngoja, hivi kati ya Mbappe na rais wa Urusi Putin, hivi ni nani mkubwa?
Kwa Simba. Putin.
Putin. Sasa kama Putin anamjua Engineer Hersi, kama Putin anaijua Yanga, inakuwaje Mbappe asijue Yanga? Yanga hii, na ndio maana angalia kwanza jina inavyoitwa. Inaitwa Dar es Salaam Yanga Africans. Unaijua ile jezi ya njano njano ile? Ile ambayo ya msimu ya kucheza michuano ya kimataifa. Sasa ile jezi ningeivaa sasa hivi ungeiona ina nini? Ina majina ambayo unakuta pale Johannesburg, Japan, Korea, Ulaya, Afrika Kaskazini, Tanzania. Ina majina yani mpaka ina majina mpaka kina Maria Silva.
Ya dunia.
Yani ni jinsi gani kwamba juzi yenyewe nimemwona nani Maria Silva.
Kavaa jezi ya Yanga kwamba amevaa jezi ya Yanga. MBAPE mwenyewe amevalia kule kule Ulaya, Maria Silva.
Alivalia.
Sasa hivi asiyejua golden leaf ya Yanga nani? Hivi jezi ya Yanga ukaenda hata sasa hivi Ulaya kule ukasema naiuza milioni 500. Mchezaji anainunua kwa sababu angalia jezi ilivyokuwa na hadhi ya kimataifa. Angalia golden leaf. Kitu chenyewe kinaitwa golden leaf. Sasa wewe unajua golden leaf ni nini? Ni madhahabu matupu. Sasa unashindwaje kuvaa madhahabu matupu? Sasa unafikiri yule MBAPE kumuona Engineer Hersi amevaa koti la bilioni 800. Sasa
La engineer shilingi ngapi?
bilioni 800.